Wananchi wa eneo la Mgololo wilayani Mufindi mkoani Iringa wanakabiliwa na changamoto ya ubovu wa barabara kutoka Mafinga kwenda Mgololo yenye urefu wa zaidi ya kilomita 80 pamoja na barabara zingine zinazoingia katika eneo hilo, hali inayosababisha baadhi ya wajawazito kujifungulia njiani. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema ubovu wa barabara umepelekea wananchi hao kushindwa kufanya shughuli zao za kimaendeleo, huku diwani wa kata ya Makungu Felix Lwimbo amesema ubovu wa barabara ni kero kubwa, hususan kwa wagonjwa wakiwemo wajawazito wanaopewa rufaa kwenda hospitali za wilaya.
Kama kiangazi hiki angalau tunapita kwa tabutabu hivyo hivyo. Sasa wakati wa masika inatokea mtu mpaka tunalala njiani.
Kiasi kwamba kwa sisi bodaboda inafikia wakati tunaamua tupite njia za mkato, kwa sababu barabara ni mbaya, zinaharibu pikipiki na kosti ya mafuta inakuwa ni kubwa.
Tunaomba kabla ya mwezi wa kwanza, kama inawezekana, kwa serikali yetu itusaidie hii barabara angalau hata kimwago kifusi ambacho chenye changarawe ili kisiweze kubomoka.
Kwa mara ya mwisho nimewasiliana mpaka na wakala wa barabara TANROADS kwa kupitia mheshimiwa mbunge, lakini mpaka leo hii ninavyoongea barabara ile bado haijatengenezwa. Sana sana nilichokiona tu tumeletewa tu greda ambalo lina almost zaidi ya siku 15 limekaa greda kama greda, hakuna kinachoendelea. Na hivi ninavyokuambia ndugu mwandishi, kuna watu wawili wamezalia njiani.
Barabara hiyo kwa sasa hivi tumeshafanya usanifu na umekamilika kwa barabara nzima, na ili iweze kupitika nyakati zote, sasa hivi tayari kuna mkandarasi tumeshampata ambaye yuko ameshamobilize, yuko site kwa ajili ya kuanza kushughulikia yale maeneo korofi.
Tuendelee na Kurasa. Katika kuendelea kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mwanza umewataka wanafunzi shule za msingi na sekondari kuvunja ukimya na kufunguka pindi wanapofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake Shamila Kasim wakati akizungumza na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo amewataka kuvunja ukimya na kutoa taarifa pindi wanapofanyiwa vitendo vya ukatili kama kubakwa, kulawitiwa na kunyanyaswa, huku wanafunzi wakitoa ahadi ya kutoa ushirikiano juu ya vitendo hivyo.
Wasisite kutoa taarifa yoyote ya ukatili wowote kwa watendaji kata, kwa mwenyekiti wa kijiji, kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa au polisi, kituo cha polisi kilicho karibu nao.
Ukitoa taarifa mapema utapatiwa dawa kwa ajili ya kukulinda wewe na mimba, kukukinga na mimba, lakini pia na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Mmenielewa watoto?
Sisi kama wanafunzi tuweze kusimama na kupinga vitendo vya kikatili vinavyotendeka juu ya jinsia za watoto.
Kwamba wanapaswa kutoa taarifa pindi ambapo wanakutana na shida hizo, ukatili wa watoto, kulawitiwa kwa wavulana, pia ukatili wa watoto kwa watoto wa kike.
Nimejifunza jinsi ya kutokomeza au jinsi ya kuzuia ukatili wa kijinsia na usafirishwaji na kuzuia usafirishwaji haramu wa watoto.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara katika eneo la Sido wakereketwa jijini Arusha wameomba serikali kuwapanga wafanyabiashara wenzao wanaojishughulisha na biashara ya chuma chakavu katika eneo hilo kama ilivyofanya kwa wamachinga kwa kuwatafutia eneo rasmi la kufanyia biashara zao ili kuepusha mwingiliano uliopo kwa sasa ambao unawakwamisha wao kufanya biashara katika maeneo yao. Baadhi ya wafanyabiashara hao wamekiambia kituo hiki kuwa kutokana na mwingiliano kati yao na wafanyabiashara wenzao wa chuma chakavu katika eneo hilo, kwa sasa inakuwa ngumu kufanya biashara katika ofisi zao.
Serikali kama ilivyoingilia kati wafanyabiashara wadogo wadogo walivyokuwa wamepanga biashara zao katika maeneo yanayopitika na watu, serikali isaidie kuondoa hawa kama walivyoondolewa wenzetu.
Barabara zilikuwa ni finyu, watu wanafanya kazi katikati ya barabara, inakuwa ni vigumu kwa magari kupita. Ila tunashukuru serikali na tunafurahi kwamba hili zoezi linaendelea.
Tunachokifanya sisi kwa mujibu wa maelekezo ni kuhakikisha tunaiacha barabara ya ipitike masaa yote.
Na tunajaribu kupambana na hilo ili kuheshimu barabara, watu wanaokuja kupita sehemu hii, viongozi mbalimbali na watu wa hudumu wapate msaada wa kupita kwa uzuri zaidi.